Mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Well, kuna mambo mengi ambayo yanawakuta watu ambayo yanasababisha wanune au waonekane wamekasirika au waonekane mtu hana raha. Hebu fikiria, huyu ni bosi wako au ni mfanyakazi mwenzio au ni mpenzi wako, anaonekana amenuna sababu huijui, anaonekana hana raha sababu huijui, anaonekana kama amekasirika sababu huijui. Unafanya nini katika mazingira kama hayo? Kwa maana sababu huijui, utafanya nini sasa? Watu wengi sana wamepitia magumu katika mahusiano yao. Kama mpenzi wako wa zamani aliyekuacha alianza kwa tabia hiyo ya kuonyesha kununa, kukasirika, kutokuwa na raha, alafu ndo akaja akakuacha. Inatisha unapomwona mpenzi wako unayempenda kweli hana raha, amenuna, hataki kuongea na wewe, majibu ni ya mkato mkato. Hamjagombana, hamjagombana kabisa, lakini unaona kabisa kwamba kuna hali inayoashiria kuna jambo baya linaendelea ndani ya moyo wa mpenzi uliye naye. Unafanyaje? Unamwimbia wimbo, moyo unalia, macho yanacheka, tarantata, moyo unalia, macho yanacheka. Kuna watu kama hiyo, yani moyoni mwako unaumia kweli, lakini huku nje unaonekana kama una raha, lakini moyoni unaumia. Hayo pia yapo. Kuna mtu anaonekana amechangamka, ana raha, lakini moyoni anaumia. Hayo yapo. Sasa kwa sababu hujui kinachoendelea kwenye moyo wa mwenzio, inatisha, kwa sababu hutaki kuachwa. Kama ni bosi wako, unapofanya kazi kila anapokuona wewe ananuna, anakasirika, hutaki kuachishwa kazi. Hebu fikiria hili, umewakuta wafanyakazi wenzio wanaongea, wanaongea, wamechangamka kweli, wana shoga. Alafu ulipofika tu wewe kimya, wakakaa kimya. Ulipofika tu wewe kule kuchekacheka kwao na nini na nini kote kimya, utajisikiaje? Utajisikiaje kwamba hapa kuna kitu kinanihusu? Walikuwa wanazungumza, ndio maana wamekaa kimya na hawataki kuniambia. Kwa nini nimekuja wanacheka na nini na mashamsham yote, alafu nimefika mimi kimya, wananiangalia. Hebu fikiria, huyu ni bosi wako, huyu ni mume wako, huyu ni mke wako, unachukua hatua gani katika mazingira kama hayo? Ni jambo la msingi sana, usikalie kimya hali kama hiyo. Unapokalia kimya, utakuja utashtukia tu mambo yamekuwa mabaya zaidi. Watu wengi watakaa kimya wakisubiri, kama vile mvua itaacha yenyewe kunyesha. Unaweza kama vile mvua itaacha yenyewe kunyesha, lakini kwa mwenzio ambaye unamthamini usimtriti kama vile mvua itaacha yenyewe kunyesha. Hiyo sio mvua kwamba uwezo ukaizuia. Una uwezo wa kuizuia hali hiyo isiendelee, kwa sababu ukiacha hali kama hiyo ikawa ndiyo tabia ambayo mwenzio anaionyesha mara kwa mara kwenye uhusiano wako, uhusiano huo kwa kweli utaona una faida kwako, kweli au sio kweli? Kama ni hivyo basi, ni muhimu sana uchukue hatua. La kwanza ambalo unapaswa ulifanye ni kitu ambacho kwa Kiingereza wanaita be vulnerable, kuwa mtu ambaye unaonyesha hisia zako bila kujali matokeo ya wewe kuonyesha hisia zako. Hilo linahitaji ujasiri, lakini ni la muhimu sana kujifunza kulitumia iwapo unataka mahusiano yako yadumu yakiwa na furaha. Kuwa vulnerable ni kufanya hivi: samahani Alex, hali ninayoiona kwenye uso wako sio ya kawaida. Nakupenda, nakupenda, Nakuthamini. Kama ni mfanyakazi mwenzio unamwambia nakuthamini sana, lakini hii hali ambayo naiona unaionyesha hapa siipendi, naifanya nijisikie vibaya, na ningependa nikusaidie kwa sababu ni rafiki yangu nakuthamini, au ni mpenzi wangu nakuthamini. Hali ninayoiona sipendi, ningependa uniambie kama kuna jambo lolote ambalo limesababisha hali hii kuwepo. Tafadhali naomba unishirikishe. Kama huwezi kunishirikisha kwa kuniambia wazi kwa wazi, nitumie text hata kwenye ujumbe, kwa sababu ningependa kujua mzizi wa hii hali ili niweze mimi na wewe tushirikiane kuiondoa hii hali. Hili ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kuonyesha hisia zako kwamba bwana, ninavyokuona hauna raha, hauko sawa, na hali hii inanifanya nijisikie vibaya, yaani pale nijisikie kama vile unipendi, au kama mimi labda nimechangia kwenye hilo tatizo, au kama vile unataka kuniacha. Hizi ndio hisia zangu, sijui utazionaje, lakini hizi ndio hisia zangu. Ah, sitaki kukuacha bwana, sijui nini na nini. Sawa, ni kweli una mpango wa kuniacha, ni kweli unanipenda, lakini hili ndilo ambalo liko moyoni mwangu baada ya kuona hali hii. Naomba tafadhali unieleweshe ili nami niwe na amani. Kwa hiyo usikubali akwepe lile ambalo umelisema. Anaweza akasema, mimi nakupenda bwana, mimi nakujali na nini, na sawa, na mimi nakubali hilo unanipenda, na mimi nakupenda, na mimi nakuthamini, na kuona wewe ni mtu muhimu sana, lakini hali hii naona haipendezi kuwepo kwenye mahusiano yetu au kwenye urafiki wetu, au kama ni kazini, vile vile eneo la kazi, ili tushirikiane kujenga kampuni yetu vizuri. Hali hii naona sio nzuri kwenye kazini hapa, ni pasa tushirikiane, lakini hali hii naona inasababisha mimi niogope kukusogelea, niogope kuongea na wewe, niogope kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo unaonyesha hisia zako, si kwamba unamhukumu, si kwamba unamhukumu kwa kutokana na hali ile, ila unamuonyesha hisia zako wewe kwamba hivi ndio ninavyojisikia. Kama unanikataa unikatae, lakini huu ndio uhalisia wangu. Hili ni jambo la msingi sana. Kinyume na hapo, uhusiano huu hauwezi kufika mbali, uwe ni wa kikazi, uwe ni wa kifamilia, uwe ni wa kiujirani, whatever it is, lazima ukubali kuweka mambo sawa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho sababu nasoma vitu vingi kwa Kiingereza na hata katika napomuomba Mungu naomba kwa Kiingereza kidogo napata shida kidogo kutumia Kiswahili, lakini kuna kitu kinaitwa shifting of mood. Pale ambapo unaona hisia za mwenzio zimehama kutoka hapa zimehamia hapa, lazima uwe na uwezo wa kunotice mapema. Lazima uwe na uwezo wa kugundua mapema kwamba hapa bwana kuna shift, kuna hali ya kubadilika imetokea katika hali ya mwenzangu. Kwa hiyo usiachie hali iendelee, lazima ufahamu mzizi wake ili uweze kung'oa. Kinyume na hapo uhusiano wako utaoza. Narudia tena, iwe ni kazini, iwe ni kwenye mahusiano ya kimapenzi au ni urafiki tu wa kawaida, haijalishi jinsi gani unasoma hisia za mwenzio, ni jambo la msingi sana. Kwa nini? Unapomwona mwenzio ana amani, anatabasamu, unajisikia uko salama. Kweli au sio kweli jamani? Kweli au sio kweli? Unapomwona mwenzio anatabasamu, ana uchangamfu, unajisikia salama. Kwa hiyo ni muhimu sana mfumo wako wa fahamu ulivyo, unahitaji mara zote uwe unajisikia uko salama. Mfumo wako wa fahamu ndivyo ulivyo. Kwa hiyo unaporuhusu hali hii kuendelea, ukakaa kimya, mfumo wako wa fahamu unakuwa katika hali ya stress. Sasa unajua kwamba hali hii sio nzuri, lakini ukaiachilia kama ilivyo, inakuletea wewe stress, na stress itaharibu afya yako. Stress itaharibu hata mahusiano yako mwingine, aidha na wafanyakazi wengine au hata na watoto wako. Ndio unakuta mtu amekasirishwa na mume wake anapiga watoto. Hali kama hizo zipo. Kwa ni jambo la msingi tujifunze jinsi ya kushughulikia hali kama hizo, na hapa ndio mahali penyewe pa kujifunza. Ni follow au subscribe kama unaniangalia kwenye YouTube, subscribe kama unaangalia TikTok, ni follow. Utakosa vingi usiponi follow.
Tafadhali sana uambie na marafiki zako juu ya channel hii, na Mungu